Hapa ni katika halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara ambapo leo hii Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amefika hapa na nyuma yangu ni jengo la hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Newala. Amefika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi huu ambao baada ya zoezi la ukaguzi na kuweka jiwe la msingi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akazungumza yafuatayo.
Jengo hili linalojengwa hapa leo ambayo tumesimama, hili ni jengo la dharura. Iwe ni ajali au ugonjwa tu, lakini wa dharura, analetwa hapa kwanza, anapimwa na mitambo hii ya ndani. Tena ningesema mkurugenzi, kama ingekuwa unaweza, hawa hawa wachache walioko hapa wangekuwa wanapita hapa wakatokea mlango huo, waone ndani huku madude yaliyomo ndani, badala ya kuishia hapa nje, ili waone serikali yao inavyofanya kazi. Mheshimiwa Mtanda, ulifanya vizuri na hili jengo linaendelea kukamilishwa. Mimi nimeweka jiwe la msingi, wamalize waweke hapa tiles, wakamilishe rangi, lifunguliwe, alafu magari yaanze kuleta wagonjwa.
Kwa ujumla hospitali hii ni hospitali ya viwango kabisa, na nadhani ikikamilika tukapata na uzio vizuri, wale wanewala wengine wataporomokea huko.
Kabla ya kufika hapa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika katika shule ya sekondari ya kidato cha 5 na 6 ya Nambunga, halmashauri ya mji wa Newala na kuweza kukagua ujenzi ambao umefanywa na kampuni ya uchimbaji wa visima vya gesi asilia ya Moren Prom, ujenzi wa bwawa la chakula. Kisha Waziri Mkuu akaweza kuzungumza juu ya kile ambacho kampuni hii imekifanya, lakini kutoa onyo kwa vijana ambao wanawaharibia masomo watoto wa kike.
Kabla hujaamua kwenda kumharibu mtoto wa kike mwanafunzi, anza kujiuliza una miaka mingapi, alafu uongeze hii mara 6. Miaka hii mingapi? Mara 6, miaka 30 jela, jumlisha na ya kwako. Utarudi mzee hapa, nywele zote nyeupe, wote tukawa tukujui. Sasa ni marufuku kuharibu ndoto ya mtoto wa kike.
Sasa wenzetu hawa wametoka Ufaransa hawa. Sasa shule imeanza alafu watoto wanalia nje. Kaambia basi ndio kwanza tumeanza tunawajengea. Wakaniambia basi sisi tunajenga huo ukumbi. Basi hawakuniuliza mchoro waziri mkuu. Nimestukia mafundi hapa wamevamia na ile holi ni kubwa, wamejenga mpaka wamemaliza.
Kwa gharama tulizotumia katika kufadhili ujenzi wa jengo hili ni takriban milioni 250, na tulishukuru sana ushirikiano tuliopewa na wananchi wa hapa.
Ziara ya Waziri Mkuu ameambatana na viongozi mbalimbali wakiwamo Naibu Waziri wa TAMISEMI Deogratias Ndejembi pamoja na Naibu Waziri wa Wizara ya Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi. Wote kwa nafasi zao wameweza kuelezea miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa ndani ya mkoa wa Mtwara.
Tayari hivi karibuni hospitali hii kupitia halmashauri ya wilaya imeshaomba vifaa tiba vya milioni 500 na barua ile ilikuwa imefika ofisi ya Rais TAMISEMI tayari kwa ajili ya kupitishwa na kwenda kwa wenzetu wa MSD kwa ajili ya kuleta vifaa tiba zaidi vya kisasa kama hivi ambavyo umevishuhudia hapa ndani.
Tuna tenki kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, la milioni 3. Ujazo wa maji milioni 3. Ndugu zangu, mtaoga, mtamwagilia, mtanyeshwa mbuzi, mtafanya kila mnaloliweza, lakini maji hayawi kwa mgao. Dr. Samia oye!
Miongoni mwa maeneo ambayo amefika Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni pamoja na hospitali ya halmashauri ya mji Newala kuweza kukagua ujenzi wa wodi ya wazazi katika hospitali ile, lakini vile vile akafika katika jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Newala kuweza kukagua na kuweka jiwe la msingi.